RUBABA TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa RUBABA TV, na hii ni siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa hapa katika kipindi cha ShambaDarasa kupata elimu mbalimbali kuhusiana na kilimo na ufugaji. Na katika kipindi hiki huwa nakujuza mambo tofauti tofauti ambayo unakuwa uyafahamu yanayohusiana na kilimo na ufugaji. Na katika kipindi cha leo pia nimekusogezea kitu kingine ambacho kitakuwa na manufaa kwa wafugaji wa nguruwe, kwa sababu nimekuletea video ambayo itakuonesha jinsi banda bora la nguruwe linavyokuwa. Katika video hii ya leo sina maana kwamba banda la leo ambalo nimelitumia ndio pekee linaweza kuwa bora. Banda bora unaweza ukajenga kwa mfumo tofauti tofauti kulingana na malighafi tofauti tofauti na mitindo tofauti tofauti, lakini hii inakuonesha tu, inakupa picha uwe mfugaji ili uweze kufahamu. Lakini kabla ya kuendelea, nakukumbusha kama bado hujasubscribe, subscribe unabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata updates na mafundisho tunayoweka ndani ya RUBABA TV. Kama ninavyofahamu kwamba ujenzi wa banda bora la nguruwe unaanzia katika uchaguzi wa sehemu bora. Nishawahi kuzungumzia katika video za nyuma jinsi sehemu ambayo inatakiwa kujenga banda la nguruwe linakuwaje, na kama ulipitwa unaweza ukaingia katika playlist ya ufugaji wa nguruwe kibiashara na ukafungua utakuta videos ambazo nimezielezea jinsi sifa za banda bora la nguruwe linavyokuwa na jinsi banda la nguruwe linavyokuwa. Lakini kimsingi ni kwamba huwezi ukajenga banda bora bila uchaguzi wa eneo sahihi la kujenga. Kwa mfano, mtu ukijenga banda la nguruwe katikati ya makazi ya watu sana, lazima hautaweza kwenda mbele kwa sababu itakuwa ni disturbance kwa raia na pamoja na mamlaka husika yatakuchukulia hatua. Kwa hiyo ili kuweza kujenga banda bora lazima uzingatie vitu kadhaa, navyo kwamba eneo hilo unaenda kujenga lazima kwanza liwe mbali na makazi ya watu, na maana kwamba limejitenga kidogo na maeneo ya watu, kwa sababu tuna watu tofauti tofauti katika jamii. Lakini pia eneo hilo liwe linafikika kirahisi. Hii itakusaidia hata katika kupeleka huduma na kutoa mifugo kule katika shamba lako. Hizo ni baadhi ya sifa tu, lakini iwe ni sehemu ambayo ni salama, haina historia ya mafuriko wala upepo mkali. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kabla hata ya kuanza kujenga banda lako, pale katika utafutaji wa eneo lazima uvizingatie. Bila kuzingatia hivyo itakuwa ni shida kidogo. Sasa katika ujenzi wa banda bora la nguruwe ni kwamba nimeshasema kwamba unaweza ukajenga kulingana na malighafi tofauti tofauti. Na kama ndugu mpenzi mtazamaji ukiona kwenye screen yako hapo, huyu mfugaji aliamua kujenga kwa kutumia matofali kwa sababu inaonekana ndiyo malighafi ambazo zinapatikana kirahisi katika eneo lake. Na kama hata tukitazama katika hiyo video ni kwamba kwa kukadiria tu mfugaji hajatumia gharama nyingi kihivyo katika kujenga hilo banda, lakini ukilitazama ni kwamba lina sifa ambazo linaifanya kuwa banda bora la nguruwe. Tukianza katika upande wa floor, ni vizuri sana ukaweka floor ambayo ni imara, na ili kuweka floor ambayo ni imara unaweza ukatumia zege au ukatumia zege laini au ukatumia simenti na mchanga kama mfugaji alivyofanya hivyo. Hiyo haijalishi, ila ni kutokana na uwezo wako na nafasi yako. Lakini watu wengi nimeona wamejenga mabanda lakini chini wamekuwa wanaweka mbao ambazo nguruwe anakuwa juu na chini kuwa kuna uwazi. Hiyo ni hatari kidogo, kwa sababu zinapokuwa kuna mbao zimeacha uwazi inaweza ikasababisha majeraha kwa nguruwe au inaweza ikamvunja mguu. Lakini pia inaweza ikasababisha hata wadudu wadogo wadogo wale hatari wanaweza wakaingia katika banda lako. Kwa hiyo unapokuwa unatengeneza floor unaweza ukachukua mfano kama huo kwamba lazima uweke floor ambayo unaona ni imara na haitakuwa na historia ya kutuamisha maji. Lakini pia hata tukiangalia katika haya mabanda yetu tumeona kwamba mfugaji ameamua kujenga banda ambalo lina ramani kwamba katikati kuna corridor. Hii ni bora zaidi kwa sababu unapokuwa umeweka corridor katikati inakuwa ni rahisi sana wewe katika kutoa huduma kwa nguruwe wako. Ni tofauti na umeweka banda ambayo ni complicated kidogo, itakusumbua wewe katika kufanya usafi hata katika kutoa huduma. Umeona kama hapo kwamba hata katika kumtoa nguruwe au kuingiza inakuwa ni rahisi, kwa sababu kuna corridor moja kwa moja, kinachotofautisha ni vyumba. Kwa hiyo hata katika kujenga banda lako unaweza ukaangalia hicho kitu na ukatumia mfumo huo, kwa sababu moja kwa moja unaweza ukakusaidia wewe kama mfugaji. Lakini hata kama tukitazama kwa upande wa ukuta katika mabanda yetu, ni kwamba mfugaji ameamua kutumia ukuta mzuri, ameamua kujenga ukuta mzuri na amesakafia katika ukuta. Hii nayo ni jambo zuri au ni idea nzuri, kwa sababu unapokuwa umeacha ukuta ambao ni rough, moja kwa moja kwanza inaweza ikapelekea uchafu, inaweza ikasaidia kueneza uchafu, kwa sababu ukuta unapokuwa haupo vizuri, ukuta ule unaweza ukashika uchafu. Lakini pia isipokuwa ukuta upo rough, ukuta ukiwa uko rough, inaweza ikawa ni chanzo cha kuhifadhi bakteria na wadudu hatari katika ule ukuta. Kwa hiyo unapokuwa unajenga banda lako, pia hakikisha kuweka ukuta ambao unaona umesakafiwa vizuri na hauwezi kuwa chanzo ya hivyo vitu ambavyo nimeshavitaja. Lakini kitu kingine cha msingi, pale unapokuwa unajenga banda lako, hakikisha unaweka sehemu ya chakula na maji, kwa sababu unapokuwa umeweka hivyo permanent inarahisisha, ni tofauti na kuweka vile vyombo vya kuhamishika, kwa sababu unapokuwa umeweka vyombo hivyo vya kuhamishika, nguruwe anaweza akaviharibu akavivunja, lakini pia inakuwa ni disturbance mle bandani. Hakikisha umejenga sehemu ambayo ni permanent, kwamba chakula na maji vitawekwa katika sehemu hiyo. Na kitu kingine ambacho nitakizungumzia ni upande wa uwezekaji. Hata katika banda letu hili ukitazama unaweza ukaona kwamba mfugaji ameezeka hili banda, lakini hajaezeka upande wote. Ni kwamba sehemu moja ameezeka, nyingine hajaezeka. Kitaalamu huwa tunashauri unapofikiria kuezeka uwezeke namna hii, kwa sababu nguruwe sio kama binadamu kwamba anahitaji nyumba nzima iezekwe. Unapokuwa umeezeka upande na unapokuwa upande mwingine hujaezeka, kwanza inarahisisha yule nguruwe aliyopo ndani kupata vitamins ambazo zinapatikana na jua au kupata kiasi sahihi cha jua moja kwa moja. Ni tofauti na nguruwe ambaye amefungiwa ndani moja kwa moja, inaweza ikawa ni shida katika kupata jua. Lakini pia hata kama unapokuwa umeezeka upande na upande mwingine hujaezeka, inarahisisha kwa sababu hewa inakuwa inaingia ya kutosha, lakini pia hewa inatoka ile ambayo ni chafu. Lakini hata pia upande wa kuezeka hivi inasaidia kitu kimoja, kwamba inarahisisha katika usafi. Pale mvua inapokuwa inanyesha, moja kwa moja maji yanaweza yakaingia bandani mle, na kama ninavyofahamu kwamba saa nyingine nguruwe huwa anapenda kukaa katika maji. Kwa hiyo moja kwa moja inaweza ikawa ni vizuri, kwa sababu itasaidia katika usafi na pia itakuwa ni kama burudani kwa nguruwe, kwa sababu ataweza kwenda sehemu ambayo ina mvua na anaweza akajificha pale anapokuwa hahitaji mvua. Kwa hiyo hata mimi napendekeza unapokuwa unaezeka banda lako, unaweza ukaezeka kwa mtindo huu kwamba sehemu moja unakuwa unaezeka, lakini sehemu nyingine unaacha wazi. Wewe cha msingi tu ni kuzingatia namna nzuri ambayo inaweza ikapelekea usalama, kwa sababu unaweza ukaezeka vibaya, aidha ikawa ni kero zaidi au ikawa ni source ya wadudu na wanyama wengine kuingia bandani. Kwa hiyo hiki ni kitu kingine ambacho unaweza ukakizingatia. Kwa kumalizia tu ni kwamba wafugaji wengi wamekuwa wakikosea wakimuona nguruwe kama mnyama ambaye anahitaji kukaa sehemu chafu au anayependa kukaa sehemu chafu. Lakini kitaalamu ni kwamba nguruwe mwenyewe sio kwamba anapenda kukaa sehemu chafu. Hata ukikompea katika wafugaji ambao wanazingatia mazingira mazuri katika kufuga na wafugaji ambao hawazingatii kitu hicho, hata uzalishaji wao ni tofauti, kwa sababu nguruwe anapokuwa katika sehemu safi na nzuri, kwanza hata ukuaji wake unakuwa ni mzuri, lakini pia upatikanaji wa magonjwa inakuwa sio rahisi na vitu vingine. Kwa hiyo moja kwa moja inaweza ikapelekea uzalishaji wako kuongezeka. Kwa hiyo hata pale unapofikiria katika kufuga nguruwe, kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unajenga banda ambalo ni bora. Na ninasisitiza tena kwamba banda bora sio lazima liwe na gharama nyingi. Unaweza ukatumia gharama chache na bado banda likawa bora. Cha msingi tu ni kuzingatia kujenga katika eneo sahihi Lakini pia angalia unatumia malighafi ambazo zinapatikana kirahisi katika eneo lako, na hiyo itasaidia isikugharimu sana katika kujenga hilo banda lako. Ni tumaini langu umejifunza. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates za RUBABA TV. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine, asante.